Kinacholitesa taifa hili ni nyinyi wazazi, mmeacha majukumu yenu ya malezi. Watoto wenu mmewazoesha mapenzi badala ya malezi. Hawasikii mzazi, hata wewe mwenyewe hawakusikii, hawamsikii kiongozi wa mtaa, wanamtishia mpaka mwenyekiti wa mtaa, wanamtishia diwani. Watoto wameacha kuwatii wazazi wao, wameacha kutii mamlaka za serikali, sasa wanaacha kutii hata sheria za nchi. Panya Road Dar es Salaam, mpaka huwezi kuamini watoto wa miaka 14, 17 ambao hata bado hawana ile dhamana ya kisheria. Enda jana si juzi Temeke kule Chamazi, wamekata watu mapanga, wanafanya nini? Wanaiba TV. Utovu wa nidhamu uliopitiliza, na wazazi wapo. Wewe mtoto anakukimbiza wewe baba uliyemzaa, alafu unataka sisi tufanyie? Maana unafikiria mtoto sasa hapo mtaani vitoto hivi nitafikaje nyumbani? Utafunguaje geti? Yaani ukimbembeleza mtoto anakutisha mpaka wewe baba. Watu wakasema mkuu wa mkoa anatishia. Wewe ukiona mwanao umemshindwa nyumbani, umeshanyoosha mikono ukamleta huku kwetu, polisi na vyombo vingine. Ukiona umuoni, nenda kituo cha polisi, tumemkamata. Ukiona umuoni, labda wameshamchoma moto watu wengine, nenda mochwari, manake hakubaliki kwenye jamii. Watu tunachoomba kwa ufupi kabisa ni waombeni kwamba mimi kama polisi, mkuu wa jeshi la polisi anasema anaomba kila familia ichukue jukumu lake la malezi kwa watoto wake, na sisi polisi tutashirikiana na nyie, na tayari tumetuma polisi kata kwenye kila kata ambaye atafanya kazi na kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa na kijiji ili kujua changamoto za wale watoto pale mtaani ni nini. Kwa hiyo pamoja na programu ya kukaa na nyinyi wazazi, kamati za shule, walimu, kwa pamoja tuwe na mpango kazi wa pamoja wa kufuatilia tabia ya mtoto mmoja mmoja, kurudisha mtoto kwenye mstari, kujua tatizo la huyu mtoto ni nini.
Ona elimu ya polisi tunapeleka kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Ni kuhakikishia afande, tumeanza zoezi hilo na shule hii ni miongoni mwa shule ambazo tunatoa huduma zetu. Askari wetu wa polisi wanafika kuwafundisha vijana wetu maelekezo ambayo umetupatia. Tumeanza na tumekaribishwa shuleni vizuri sana na mkuu wa shule pamoja na wafadhili wa shule. Hii ni mwanzo tu wa kuonyesha maeneo katika mkoa wetu ambao tunapeleka elimu hii kuanzia shule ya msingi.
Malezi ya watoto kitaaluma na kitabia yanategemea pande mbili ambazo ni mzazi au mlezi pamoja na mwalimu. Hivyo tunaomba ushirikiano wenu wa dhati katika malezi ya watoto wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.